Mtakatifu, katika jina la Yesu ninakutukuza na kulihimidi jina lako Mfalme. Asante kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano leo. Asante kwa ajili ya mwezi mpya, mwezi huu wa tano ambao Baba umetupa tukaweze kukutumikia wewe Bwana. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa sababu ni fadhili zako Baba ambazo zimetufanya sisi kuwa hivi tulivyo, na tumeendelea kuona mkono wako wenye nguvu ukitufadhili kwa namna ya kipekee kabisa. Tumeendelea kuiona neema yako Bwana kwa namna ya ajabu ikitupigania. Tumeendelea kuona nguvu zako zikituatamia, na ndio maana imekupendeza tena kutupa nafasi ya siku nzuri ya Jumatano ya leo, kutupa nafasi ya mwezi huu wa tano. Maana Bwana, ndani yako sisi tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama ambavyo mtunga mashairi mmoja aliyesema, sisi sote tu wazao wako. Na kwa hakika Bwana, kwa kuwa sisi tu wazao wako, basi tunakutukuza na kulihimidi jina lako kwa ajili ya neema yako ambayo inatenda kazi Mungu juu yetu, na sisi tunalihimidi jina lako Mfalme. Tunasema asante kwa nguvu zako ambazo ziko juu yetu. Tunalibariki jina lako Bwana. Ninaomba damu yako mwanakondoo ituatamie tena, hasa unapotupa nafasi ya kwenda kukutumikia wewe katika mwezi wa tano. Ninanyunyiza damu yako siku 31 za mwezi wa tano. Ninaachilia damu yako mwanakondoo ikanene mema juu ya maisha yetu, ikanene mema juu ya watoto hawa, ikanene mema juu ya vijana hawa wa kike na wa kiume, ikanene mema juu ya wababa na wamama hawa, ikanene mema juu ya watumishi wako Mungu, ikanene mema juu ya taifa letu, ikanene mema juu ya majukumu yetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, ikanene mema Bwana wa majeshi. Tembea pamoja nasi Mungu, yatosha mwezi wa nne uliopita kwa sababu ya maovu yake. Mwezi wa tano, Mungu wangu, ninaomba neema tukakutumikia kwa uaminifu, tukakutumikia kwa uadilifu Mungu, tukakuzalia matunda kwa damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Ninaomba nguvu yako Baba ikawe juu yetu Mungu, wewe ukatutumie katika mapenzi yako kwa ajili ya kulitumikia kusudi lako jema tena katika mwezi huu wa tano, katika jina la Yesu Kristo. Tupake mafuta Bwana, tutakase kwa moto, tupe nguvu ya kwenda kukutumikia wewe. Naomba Roho Mtakatifu utusaidie, usikumbuke maovu yetu tuliyofanya katika mwezi wa nne. Usikumbuke Baba, kama magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo ambavyo Mungu wetu umeweka maovu yetu mbali nasi. Na mimi ninakushukuru Mungu wangu, umekuwa mwema mno katikati yetu, umekuwa mwenye fadhili mno, umetujalia neema ya kuyafanya yote katika mapenzi yako Bwana, kwa ajili ya utukufu wako Mungu. Ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba sasa Baba, tunapoenda kulitumikia kusudi lako, ninaomba nguvu yako Baba ikawe juu yetu, damu yako mwanakondoo ninaomba ikawe juu yetu Bwana, ninaomba ikawe juu yetu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba damu yako ikawe juu yetu Mungu, tunapoenda kusikia neno lako, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi huu wa tano. Namshukuru Mungu ambaye ametutendea mambo makubwa sana katika mwezi wa nne. Namshukuru Mungu aliyetupa nafasi kwa ajili ya mwezi wa tano ili twende tukaweze kumtumikia. Hiyo ndio kazi pekee ambayo tumeibakisha hapa duniani. Tuna kazi nyingine, mpendwa wangu, juu ya uso wa dunia hii. Kazi yetu ni moja tu, kumtumikia huyu Mungu. Wale ambao wamekuwa wakinifuatilia wanakumbuka mwaka jana tuliweka agano la kumtumikia Mungu mwaka huu. Ni ombi langu leo tunapoanza mwezi huu wa tano, jitathmini utumishi wako katika mwezi wa tano. Jitathmini utumishi wako mwezi uliopita, upange ratiba zako vizuri kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika mwezi huu wa tano. Yatosha hakika hayo ambayo yamepita kwenye mwezi wa nne. Sasa tujipange kwa upya kwa ajili ya mwezi wa tano. Bwana yu karibu, yu karibu kuja, mpendwa wangu. Bwana yu karibu kabisa kuja. Kwa lazima tujipange vizuri kuhakikisha tunamtumikia Mungu kwa uzuri na utakatifu. Mwaka mmoja Mungu alipata kusema nasi kanisani kwetu kwamba tumfanyie ibada ya kupendeza.
Na hii imekuwa dhamira yetu siku kwa siku, kutamani kuhakikisha kwamba tunamfanyia Mungu ibada ya kupendeza. Kwa hiyo ombi langu, Mungu atusaidie kwa ajili ya mwezi wa 5, tumtumikie Mungu kwa uzuri na utakatifu, tumfanyie ibada ya kupendeza pia kila siku, tuboreshe mahusiano yetu naye kila siku, ili Mungu akaweze kutukuzwa. Mpendwa mwana wa Mungu, nimekuwa nikijifunza na wewe kwa habari ya maombezi kwa ajili ya kanisa. Hili ndio limekuwa somo letu la msingi sana kwa wiki kadhaa sasa, na nikasema kwa nini tuliombee kanisa? Kwa nini tujibidiishe kuomba kwa ajili ya kanisa? Tukasema kanisa linapita kwenye mashambulizi mengi sana ya kuzimu. Kanisa linapita kwenye mashambulizi mengi sana, mpendwa mwana wa Mungu. Hivyo linahitaji maombi, linahitaji maombi. Na mimi nikasema kwamba kuna vitu vingi tunaweza tukaomba kwa ajili ya kanisa. Tuliangalia mojawapo ya kitu ambacho tunaweza tukaomba kwa ajili ya kanisa. Tuliona kwa habari ya kuomba kwa ajili ya ibada zetu. Tukaliangalia hilo vizuri sana, nafikiri wiki iliyopita kwa ukubwa sana. Lakini leo toka Jumatatu tumeanza kujifunza kuomba kwa ajili ya viongozi wetu. Viongozi wetu pia kama sehemu ya kanisa na wenyewe kama wabeba maono wanapita kwenye misukosuko mingi sana wakihitaji maombi yetu. Wanapita kwenye kusukwasukwa. Bwana Yesu alipata kumwambia Petro, nimemuona shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano, lakini nimekuombea wewe uimarike. Unaona, ni vizuri sana kuombea viongozi wetu ili waimarike. Wasipoimarika ni ngumu kutuimarisha sisi kama wafuasi. Akamwambia Petro, nimekuombea imani yako isitindike, na utakapoimarika uwaimarishe na wenzio. Na Petro alifanya kazi hiyo vizuri sana. Kwa ndio maana ni muhimu tukaombea viongozi wetu wasitindikiwe na imani, imani zao zisitindike, wasirudi nyuma, kwa sababu wao wakitindikiwa na imani hawawezi kutuimarisha sisi, hawawezi kutusimamia sisi. Ndio maana ni muhimu tukawaombea waimarike kiimani. Tukaona kuna vitu tunaweza tukaombea. Mojawapo nikasema tunaweza tukaomba kwa ajili ya hekima na ufahamu kwa ajili yao. Tunaweza tukaombea kwamba waishi maisha ya utii na uaminifu. Na jana nafikiri tulimalizia mambo mawili. Tulisema kwamba waweze kuongea neno la Mungu kwa ujasiri kama wawakilishi wa Mungu, na pia wawe na uvumilivu na kondoo wanaowasimamia. Leo nataka nizungumze nawe vitu viwili ambavyo tunaweza tukavibeba tuweze kuomba kwa ajili ya viongozi. Kitu kimojawapo, waweze kumheshimu Mungu na kuishi maisha ya utakatifu. Mpendwa mwana wa Mungu, viongozi wasipoishi maisha ya utakatifu ni hasara kubwa sana kwenye kanisa. Ni muhimu sana tukaombea viongozi waishi maisha ya utakatifu. Petro wa kwanza 1:3, 13-15 nasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Viongozi wetu mpendwa, ni muhimu sana tukawaombea waweze kumheshimu Mungu na kuishi maisha ya utakatifu. Viongozi wetu tunapaswa kuombea wamheshimu Mungu, waheshimu muda ambao Mungu amewapa kumtumikia hapa duniani. Wamheshimu Mungu dhidi ya kundi ambao wamepewa, walisimamia kwa uaminifu na sio kulirarua na sio kulinajisi. Tumeona baadhi ya viongozi, nilipewa stori hii wiki iliyopita. Mchungaji mmoja kutoka Dar es Salaam alikuja kunitembelea kanisani kwetu, kaanza kunipa stori ya mtu mmoja ambaye alinajisiwa na anayejiita mtumishi wa Mungu. Kamuita ofisini, sijajua nini kilichoendelea hapo, lakini matokeo yake akamnajisi mama wa watu. Sasa unaweza ukawa na kanisa tumevamiwa kwa kiwango gani?
Viongozi wa kanisa lazima wamheshimu Mungu katika mienendo yao, walitunze kanisa la Mungu, maana Biblia inasema tumepewa dhamana ya kulitunza kanisa la Mungu. Tutatoa hesabu siku ya mwisho, tutatoa hesabu mpendwa wangu, tutatoa hesabu. Lazima wamheshimu Mungu. Viongozi tuwaombee wamheshimu Mungu, waweze kuishi maisha ya utakatifu na kumheshimu Mungu, walipende kundi la Mungu, waliheshimu kundi la Mungu. Haijalishi kundi la Mungu litakuwa na udhaifu kwa kiwango gani, lazima viongozi wamheshimu Mungu, wamtii Mungu, waishi maisha ya utakatifu. Hatuwezi tukawa na viongozi ambao ni mafisadi kwenye kanisa wakaliongoza kundi la Mungu. Hatuwezi tukawa na viongozi kwenye kanisa ni wezi wakaliongoza kundi la Mungu. Heshimu sadaka ambazo watakatifu wanatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wezekani sadaka takatifu ambazo zinatolewa kwa ajili ya kazi ya Injili zikaenda kutumika kwa mambo ya hovyo hovyo. Haiwezi ikawepo baraka hapo, haiwezi ikawepo baraka, haiwezi ikawepo baraka, haiwezi ikawepo baraka. Kwa lazima viongozi wa kanisa wamheshimu Mungu. Ninapozungumza kwa habari ya viongozi wa kanisa, sizungumzi kwa ajili ya wachungaji tu, bali kwa ajili ya kila mtu amepewa dhamana ya uongozi kwenye kanisa. Wazee wa kanisa ni mojawapo ya watu ambao wanapaswa kumheshimu Mungu kwa kazi ya uzee wa kanisa waliopewa. Wazee wa kanisa wengi tumeona wanachafua makundi yetu ya uimbaji kwenye makanisa, wanachafua kundi zetu, makundi yetu ya uimbaji, kwaya zetu, praise team zetu. Tunaona viongozi wa kanisa wanachafua, wanaharibu kabisa kanisa la Mungu. Kwa lazima tuwaombe viongozi wamheshimu Mungu, wamheshimu Mungu katika kila kitu, wamheshimu Mungu kwa mali za kanisa, wamheshimu Mungu katika kila jambo, waishi maisha ya utakatifu yenye kumpendeza Mungu, waweze kutembea kwa utakatifu kabisa. Biblia inasema kama Mungu wetu aliyetuita jinsi alivyo mtakatifu, sisi nasi tunapaswa kuwa watakatifu kwenye mienendo yetu yote. Semi zetu ziwe takatifu, miili yetu iwe mitakatifu, huduma zetu ziwe takatifu. Tumtumikie Mungu kwa utakatifu, maana yeye aliyetuita ni mtakatifu. Hawezi akatuacha hivi hivi kama tutaendelea kuharibu kanisa la Mungu. Hatuwezi tukawa salama tukiendelea kuliharibu kanisa la Kristo aliloingia gharama kubwa sana pale msalabani. Ombi lingine kwa leo, tuwaombe waimarishwe kiroho. Viongozi wetu, pamoja na kwamba wao ni viongozi, lakini hili ni ombi muhimu sana kuwaombea. Kwa nini waimarishwe katika roho zao? Ni muhimu kuombea viongozi wetu waimarishe kiroho ili wasikate tamaa wanapopita kwenye magumu. Wagalatia 6 mstari wa 9 inasema, tutavuna tulichopanda kama tutavumilia. Tutavuna kabisa kila ambacho tumepanda kama tutavumilia. Biblia inasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Pendwa mwana wa Mungu, tunahitaji sana kwa kweli kuombea viongozi wetu waimarishwe, kwa sababu wao wanapita kwenye mapito mengi sana kuliko sisi washirika. Viongozi wetu wa kiroho wanapita kwenye nyakati ngumu sana kuliko sisi washirika. Kwa maana ni muhimu kuombea waimarishwe kiroho. Ni muhimu kuombea waweze kuimarishwa kiroho, waweze kumtumikia Mungu kwa uaminifu katika maisha yao. Wanahitaji sana kuimarishwa. Kuna mambo viongozi wetu wanapitia kwenye kanisa yanawakatisha tamaa. Nilipata kutumika na mtumishi wa Mungu akiwa mchungaji wangu kiongozi mahali fulani. Alifika mahali alikata tamaa kwenye huduma kwa sababu ya mambo magumu ambayo alikuwa anayaona kwenye kanisa. Wazee wa kanisa walimuinukia kinyume kabisa. Hakuna jambo baya ambalo alikuwa analifanya. Kwa uzoefu wangu niliokuwepo pale nikiwa bado mgeni, hakukuwa na shida yoyote, lakini wazee wa kanisa walisimama kinyume naye.
Hawampi huduma, hawaihudumii familia kichungaji, hawamhudumii mchungaji. Ilifika mahali mtumishi wa Mungu alikata tamaa. Mungu alinipa neema kufanya huduma fulani pale kanisani. Yule mchungaji akatiwa moyo. Alinifuata siku moja akaniambia, kama huduma itaendelea hivi, mimi ningeendelea kukaa kwenye kanisa hili. Ni bahati mbaya, wakati ananiambia hivyo, tayari alikuwa ameomba uhamisho ili aweze kuhamishwa kutoka kwenye kile kituo ambacho alikuwa anafanya huduma. Mtumishi wa Mungu, nikutie moyo wewe ambaye unaweza ukawa unapita kwenye kipindi kidogo cha changamoto kwenye huduma, nikutie moyo katika jina la Yesu. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutetea katikati ya nyakati ngumu ambazo unaweza ukawa unazipitia. Nikutie moyo, nikutie moyo. Mungu alipata kumwambia Yoshua, Yoshua sura ya 1 mstari wa 9, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mpendwa mwana wa Mungu, uwe na moyo wa ushujaa. Mtumishi wa Mungu unayepita kwenye nyakati ngumu, unayepita kwenye misukosuko, nikutie moyo, nikutie moyo, uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike. Bwana Yesu anasema ulimwenguni tunazo dhiki, lakini tujipe moyo kwa kuwa yeye ameushinda ulimwengu. Jipe moyo mtumishi wa Mungu unayepita kwenye nyakati ngumu, Mungu yuko pamoja na wewe. Usifadhaike katika magumu hayo, Mungu yuko pamoja na wewe. Yeye ameahidi yuko pamoja nasi kila tuendako, kila tuendako. Mazingira mengine tunapita kwenye mazingira magumu ya kiuchumi, unaona kabisa mazingira magumu, ni kutie moyo, jipe moyo, Mungu yuko pamoja na wewe. Jipe moyo mpendwa wangu, Mungu anaenda kufanya mlango wa kutokea kwa ajili yako, kwa ajili ya uchumi unaopitia, kwa ajili ya mwenza wako unayepitia. Mungu anaenda kukutia moyo, Mungu anaenda kukuinua tena, Mungu anaenda kukufanyia fadhili katika nyakati hizi. Mungu anaenda kukufanyia fadhili katika mwezi wa 5. Usifadhaike, usiwe na uoga. Anasema ulimwenguni tunazo dhiki, lakini tujipe moyo, maana yeye ameushinda ulimwengu. Jipe moyo mtumishi wa Mungu, jipe moyo. Kwa tunahitaji kuombea watumishi wa Mungu waweze kuimarishwa kiroho ili wasikate tamaa, hasa wanapopita kwenye nyakati ngumu. Viongozi wetu wanapita kwenye nyakati ngumu katika mazingira tofauti tofauti, katika njia tofauti tofauti. Unaweza ukamkuta wakati mwingine mtu anapita kwenye mazingira magumu kwa sababu ya mwenza wake. Yeye ameitwa, lakini mwenza wake hasikii wito ndani yake. Nilipata kuona familia moja, mtumishi wa Mungu anasikia wito kwenda kufanya huduma sehemu, mke wake alimkatalia laini, akamwambia sisi tutakuwa watu wa kuhamahama mpaka lini? Lakini Mungu amesema naye, akamtia moyo. Nikamwambia tulia, niombe hili jambo. Kama Bwana amesema nenda ukafanye kazi. Huwezi ukapingana na wito wa Mungu. Wewe ndio uliyeitwa, sio mke wako. Nenda, nenda ukafanye kazi ya Mungu. Wewe mtumishi wa Mungu akaingia kwenye maombi na Mungu akampa kibali na kwenda kufanya kazi ya Mungu. Viongozi wetu wanapita kwenye mitihani mingi. Wakati mwingine wanaweza kanapita kwenye magumu kwa sababu ya uchumi wanaopitia. Wanamtamani Mungu awasaidie, wanamtamani Mungu awezeshe, wanamtamani Mungu, mpendwa wangu. Kwa hiyo wanang'ang'ana wakimwomba Mungu, wanang'ang'ana wakimwomba Mungu aweze kuwasaidia kwenye maisha yao. Wanamuomba Mungu mchana na usiku waweze kuwafanikisha katika uchumi, waweze kukidhi mahitaji hapa na pale. Wanapita kwenye magumu mengi, mpendwa mwana Mungu, tuwaombee. Lakini wakati mwingine wanapita kwenye magumu kwa sababu ya huduma kwa ujumla. Kukuza kanisa sio kazi rahisi, mpendwa wangu, kazi ngumu. Inahitaji neema, inahitaji uvumilivu, inahitaji kutiana moyo, inahitaji kushikwa mkono. Ndio maana wakati mwingine unaona kama watumishi wa Mungu tunahitaji kushikana mkono na kutiana moyo kila wakati na sio kuvunjana moyo. Ni dhambi kubwa sana kuanza kuvunjana moyo kwenye huduma, kisa tu unaona huduma ya mtu fulani ni changa na ni ndogo, wewe ya kwako ni kubwa. Tiane moyo watumishi wa Mungu, tushikane mkono na kutiana moyo, maana kazi hii sio rahisi kama ambavyo tunaweza kuwa tunafikiria wakati mwingi. Tunahitaji sana msaada wa Mungu wa kutusaidia kupita katikati ya wakati mgumu. Kwa hiyo ni muhimu tukaombea viongozi wetu waimarishwe kiroho, wasikate tamaa, wasikate tamaa kwenye huduma, wasikate tamaa kwenye huduma, wasikate tamaa hata siku moja, wasikate tamaa, mpendwa mwana wa Mungu, waweze kuzidi kusonga mbele katika kulitumikia kusudi la Mungu.
Wazidi kusonga mbele mpendwa wangu, wazidi kusonga mbele, wazidi kusonga mbele. Mungu aweze kuwafanikisha kusonga mbele. Bwana aweze kuwasaidia kusonga mbele. Mungu aweze kuwasaidia mpendwa wangu, wazidi kusonga mbele kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu aweze kuwasaidia katika jina la Yesu. Kwa hiyo hili ni ombi letu, tunaweza tukaomba kwa ajili ya viongozi wetu, hasa tunapoanza mwezi huu mpya wa tano. Mungu aweze kuwasaidia, waweze waimarishe kiroho, wala wasikate tamaa wanapopita kwenye nyakati ngumu. Mwanafunzi wangu mmoja akaandika kitabu akasema nyakati ngumu hazidumu, na kwa hakika mtunga Zaburi mmoja anasema huenda kilio kikaja usiku, lakini asubuhi siku zote Bwana huwa anaruhusu furaha kutembea katikati yetu. Nikutie moyo mtumishi wa Mungu unayepita kwenye magumu yoyote, unaiangalia huduma yako maskini wa Mungu, hujaweza hata kujenga nyumba ya Bwana yenye utukufu ambao unaitamani, hujaweza kujenga nyumba ya Bwana kwa kiwango ambacho unakitamani, unapita kwenye magumu, kundi lenyewe halijakuwa vizuri. Mungu akutie moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akutie moyo, Mungu akutie moyo uweze kusonga mbele ili Mungu akaweze kutukuzwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa ninakuombea mpendwa mwana wa Mungu, tunapoenda kumtumikia Mungu katika mwezi wa tano, Mungu aachilie mafuta mabichi kwa ajili yako, uweze kuwa mvumilivu. Tuwaombee pia viongozi wetu waweze kuimarishwa kiroho, waendelee kusonga mbele, haijalishi magumu wanayoyapitia, haijalishi mambo kadha wa kadha wanayopitia, lakini ni ombi langu Mungu akawafanikisha. Baba, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako mkuu ambao Baba unatenda juu ya maisha yetu siku kwa siku. Tukurudishie nini Bwana kwa sababu ya ukarimu wako unaotenda kwenye maisha yetu ya kila siku? Tukurudishie nini Bwana? Tukurudishie nini mfalme wa wafalme? Tukurudishie nini Mungu wa miungu? Tukurudishie nini Bwana wa mabwana? Ninaomba rehema zako Mungu kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume kwa ajili ya mwezi wa tano. Nenda pamoja nasi Bwana, tangulia mbele yetu kwa ajili ya mwezi huu. Utukufu wako Mungu ukatuangazie, ukatulinde Mungu na kututunza katika mwezi huu mpya ambao Bwana umetupa neema tukaweze kutumikia wewe. Sisi tunakushukuru sana Mungu, kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi mwezi uliopita, mwezi wa 4, tusingekuwa hapa tulipo. Lakini neema yako Baba imetembea nasi, umetufanya tena leo kuwa hivi tulivyo Bwana. Umeendelea kutuimarisha Mungu, umeendelea kutujaza na nguvu zako, umeendelea kutujaza na wema wako, umeendelea kutufadhili Mungu wa neema. Baba tunakushukuru. Nenda pamoja nasi kwa ajili ya mwezi wa tano, fadhili zako zisitupungukie. Uso wako Baba uende pamoja nasi, walinde na kuwaponya watoto wako hawa wanaopita kwenye njaa. Mungu ukawafungulie mlango wa fedha, ukawafungulie mlango wa chakula, wanaopita kwenye majukumu mbalimbali. Baba ninawaombea neema, utukufu wako uwe pamoja nao Bwana, usiwaache wala kuwapungukia, lakini ukawafadhili katika mambo yote. Baba yangu ninakushukuru kwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Basi ukatufadhili tena kwa ajili ya mwezi huu, wewe ukatupake mafuta Baba. Fungua milango ya kiuchumi pia Bwana, tunapoingia katika mwezi wa tano, wewe ukatubariki, wewe ukatufadhili, wewe ukatujalia neema kufanikiwa kwenye mambo yoyote. Tuepushe na kila ubaya, tuepushe Mungu na kila ubaya katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Mungu ninaomba ikatufadhili na kututendea makuu kwa utukufu wako. Na kushukuru Mungu wa rehema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu nimeomba na kuamini. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, mimi nikutakia baraka za Mungu Jumatano leo, siku ya kwanza mwezi wa tano. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nenda na Mungu kwa ajili ya mwezi huu ukafanikiwe katika mambo yote katika jina la Yesu. Amen. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shigiru, 0758443873. Mungu.
Mtakatifu,